Asante kwa kuichagua TBC1 kama kituo chako cha kukupa habari, kukuelimisha, kukuhamasisha, lakini vile vile kukuburudisha. Na hii leo basi tuko katika kipindi cha Tunatekeleza. Siku kama ya leo, wakati kama huu, tunakuletea kipindi hiki ambacho sasa hivi tunaangazia taasisi pamoja na mashirika mbalimbali ya umma, na hii leo basi tunatekeleza na Bohari ya Dawa MSD, na tuko Mwanza. Hapa tulipo unatuona mavazi yanakueleza kwamba tuko ndani ya bohari kanda ya Mwanza, moja ya kanda kubwa katika kanda 8 ambazo wanaziongoza au wanazihudumia MSD, lakini pamoja na vituo viwili vya mauzo. Kwa hiyo ukituona na makofia na makoti kama madaktari usishangae. Niko na wenzangu timu nzima kutoka TBC, naitwa Eshe Muhidin, na hii leo hapa mwenyeji wetu ni kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wateja na shughuli za kanda, Salome Malamia. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante Esha.
Karibu sana. Na tumepita katika maeneo mbalimbali, tumepita Shinyanga, mbali ya hapa Mwanza, lakini tumepita Shinyanga, tumepita vile vile na Kahama kuangalia hususan huduma ya usambazaji wa dawa katika vituo na zahanati. Tutakuletea hapo baadaye. Tumezungumza na wadau mbalimbali, tumezungumza pia na wananchi ili wapate kueleza huduma za hasa za dawa wanazielezeaje hivi sasa. Naam, tuanze moja kwa moja Salome. Majukumu ya Bohari ya Dawa Tanzania ni kuuza, kuhifadhi na kusambaza dawa. Sasa kwa yule ambaye haijui MSD vizuri, hebu tupitishe katika majukumu hayo matatu.
Asante Esha. Asante kwa kipindi hiki ambacho kitaweza kuonyesha MSD inafanya nini ili kutekeleza majukumu mbalimbali ya kitaifa. MSD ni kwa Kiswahili ni bohari ya dawa, au kwa kirefu kwa Kiingereza ni Medical Stores Department, ambayo ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya na inatekeleza majukumu ya kununua, kuhifadhi na kusambaza dawa na vifaa tiba kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, mikoa, mpaka ngazi ya hospitali ya taifa. Na majukumu haya yanatekelezwa kwa kukusanya mahitaji ya hospitali hizi mara moja kwa mwaka, kipindi cha mwezi wa 9, mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 tunakusanya mahitaji haya. Tukishayakusanya, tuna timu ambayo ndio inafanya kazi hiyo, ni timu ya pamoja kati ya TAMISEMI, Wizara ya Afya na MSD, inaitwa National Quantification Team. Baada ya kazi ya kukusanya mahitaji yake ikikamilika, yanachakatwa, na baada ya kuchakatwa yanafanyiwa kazi kwa pamoja, yanapelekwa Wizara ya Afya na TAMISEMI, then yanafikishwa bungeni kama bajeti ya dawa, ya mahitaji ya dawa ya nchi. Kwa hiyo ndipo inapokuja ile kazi sasa ya kuambiwa MSD, nunua hiki, hifadhi hiki na sambaza hiki
Kwa hiyo jukumu umesema ni dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara, na ni jukumu ambalo mmepewa nyinyi kwa niaba ya sekta nyingine za afya.
vya maabara.
Hebu tuambie kwa hivi sasa ukifanya kulinganisha hasa kwa vile bajeti ya Wizara ya Afya ambayo nyinyi pia mnahusika, ndio wadau, sio? Imeongezwa kutoka bilioni 22 mpaka bilioni 269.
Yes.
Hebu tuambie, kwa sababu moja ya majukumu, moja yanayoelezwa kukwamisha shughuli za MSD katika kipindi cha nyuma ni kutokana na ufinyu wa budget. Sasa budget imeongezwa. Hebu tuambie utendaji wenu wa kazi umeimarika kwa kiasi gani na huduma mmeziboresha kwa kiwango gani?
Aha. Hapo awali miaka mitatu nyuma niseme, bajeti ilikuwa ni bilioni 22. Na hii ilikuwa inatusababisha tunashindwa kuhudumia kwa kiwango kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na hospitali zetu. Kiwango cha huduma au service level ilikuwa inakomea kwenye asilimia 48. Lakini baada ya bajeti kuongezwa, serikali kupitia Wizara ya Afya ikatenga kwamba tuweke focus kwenye dawa muhimu zaidi 135. Tumezifanyia kazi kuanzia mchakato wa manunuzi viwandani na kuzisambaza mpaka kwenye ngazi ya kituo cha afya, na upatikanaji mpaka kufikia Juni 30 Mwaka 2018 ulikuwa umefikia asilimia 96. Baada ya mafanikio hayo, serikali kupitia Wizara ya Afya ikaongeza sasa kwamba kama tumefanya vizuri kwenye hizi dawa 135, sasa dawa muhimu zaidi ziongezeke kutoka 135 mpaka 312. Nazo wakati tunaanza kiwango kilikuwa ni kwenye asilimia cha upatikanaji 63. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza kwenye kipindi hiki cha kwako, tumefikia asilimia 78 ya upatikanaji wa dawa hizi kwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo ongezeko la bajeti linaendana na ongezeko la upatikanaji wa dawa, na tumeongeza idadi ya dawa tunazozifuatilia kwamba hizi lazima ziwepo kwenye bohari yetu na ziwafikie wananchi kupitia vituo vya afya.
Naamini pia kupata yale magari ya kusambazia dawa pia kumesaidia, kwa sababu awali mlikuwa mnapeleka mizigo mpaka kwa waganga wakuu wa mikoa, ndivyo mlikuwa wa wilaya, mnaacha dawa pale, lakini sasa mnapeleka mpaka kwenye vituo.
Waganga wakuu wa wilaya. Yeah.
Tutawaonyesha watazamaji wetu au mtazamaji wetu anayetutizama hivi sasa huo mlolongo mpaka kufikisha dawa hapo. Hebu niambie kuanzia dawa au tuseme mteja wenu anapoweka oda ya dawa mpaka dawa inapatikana inachukua kipindi gani?
Aha. Huduma hii ya kuwapatia hospitali na vituo vya afya dawa na vifaa tiba iko namna hii. Kwanza muda wote bohari lazima iwe na hiyo dawa. Kwa hiyo inapokuja mahitaji ya kituo cha afya au hospitali, anatarajia azikute zile dawa ndani ya bohari. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya huu mchakato wa manunuzi kila mwaka wa kukusanya mahitaji, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunajazia buffer stock. Yani tunapofanya kazi kuna kitu kinaitwa buffer stock. Yani tunapokuwa tuna stock ya mwaka mzima, tunapokuwa tunaitumia muda wote, bohari inahakikisha ina maintain stock kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Kwa hiyo tunapofanya lile zoezi tunalolifanya mara moja kwa mwaka la kupata mahitaji, tunajazia kwenye ile stock ya awali tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo utafika utakuta kwamba ile stock tuliyokuwa nayo imeisha. Zinatokea kuna items zinaisha kabisa, lakini muda wote tunatakiwa tu maintain buffer stock ya kutosheleza nchi kwa miezi 3. Kwa hiyo lile zoezi tunalolifanya inakuja kujazia stock iliyopo. Kwa hiyo muda wote hospitali zinapofika zinatakiwa zikute zile dawa ndani ya bohari. Kwa hiyo inatuchukua takribani miezi 3 mpaka 9 kutegemeana na aina ya kifaa au dawa tunayohitaji. Mara nyingi kwa dawa zinatuchukua kipindi cha miezi 3 upatikanaji wake, lakini kwa vifaa tiba kwa sababu vinahusisha process ndefu kidogo ya uzalishaji huwa zinachukua miezi 6. Lakini endapo tukitokea changamoto yoyote labda ndo tunaweza tukajikuta tumeangukia kwenye miezi 9, lakini muda wote bohari inatakiwa iwe na vifaa tiba na dawa kwa ajili ya matumizi oda inapokuja.
Kutengwa kwa budget kama mwenyewe ulivyosema, kuongezeka kwa budget kwenye Wizara ya Afya kumerahisisha kazi zenu, lakini ni kwa uharaka gani ambapo mnapata hizi fedha? Kwa sababu hapo awali ilikuwa ni ufinyu wa budget. Budget imeongezwa sasa hivi, lakini na nyinyi kama mnavyosema kwamba inabidi muwe na shehena ili mtu anapoagiza au tuseme kituo cha afya au hospitali anapoagiza basi dawa ziwepo. Hebu tuambie kuhusu hili la upatikanaji wa fedha na hasa kwa uharaka, kwa sababu nyinyi mbali ya madaktari pamoja na wauguzi ni wadau muhimu sana katika kuokoa na kuimarisha maisha ya watu.
Asante sana. Hili nilijibu namna hii. Bajeti inayotengwa kwa ajili ya mahitaji ya kununua dawa na vifaa tiba inatufikia kwa kufuata vipindi vya mwaka. Tunapokuwa tumeshafika robo mwaka ya mahitaji, tunakuwa tumepokea fedha kwa ajili ya mahitaji ya robo mwaka. Kwa hiyo tunapokea zile fedha kwa awamu. Hatuzipokei zote. Kwa mfano imetengwa bilioni 269, basi yote iletwe bohari ya dawa. Hapana. Kunakuwa na vipaumbele mbalimbali ambapo zile zinatufikia kwa awamu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyoongea unakuta tumekwisha kupokea at least 50% ya yale mahitaji ambayo Yadhamiria kwa ajili ya kununua kwa ajili ya dawa na vifaa tiba.
Ikiwa ndio kwanza umejiunga nasi, karibu, hujachelewa sana. Hiki ni kipindi cha Tunatekeleza ambacho hii leo tunatekeleza na Bohari ya Dawa Tanzania MSD, na niko na kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wateja pamoja na shughuli za kanda Salome Malamia. Hebu kwanza, kwa kuwa safari yetu ilianzia Mwanza, tupate kusikia wateja wa Bohari ya Dawa Tanzania kwa ukanda wa Mwanza wanazungumzaje? Tunaanza na mkuu wa mkoa, lakini vile vile tutazungumza na mganga mkuu wa mkoa na tutapata vile vile maoni kutoka kwa wananchi. Karibu.
Ya, kwanza nianze kuwashukuru sana TBC kwa kazi kubwa mnayofanya. Unajua vyombo vya habari vipo, lakini kuna vingine tunajua kama binadamu hatuwezi kulaumu vingine, ni kwamba kuna vinavyo ambavyo baadhi yetu tunaona vinafanya kazi kubwa kutimiza wajibu wake wa kuelimisha jamii na kuihabarisha. Lakini niseme tu nikirudi kwenye ajenda yetu tulionayo kwamba serikali ya awamu ya tano kama ambavyo zimepita awamu nyingine, lakini kwenye awamu ya tano kwa msukumo mkubwa zaidi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kuhakikisha ile sera ya kufikisha zahanati kila kijiji, kituo cha afya kila kata na hospitali za wilaya kila wilaya inatekelezwa. Wote ni mashahidi. Kuna vituo vya afya zaidi ya 350 vimejengwa katika kata nchini kote kwa awamu ya kwanza na ya pili. Sasa hivi kuna hospitali za wilaya 67 zimejengwa nchi nzima, na kati ya hizo mbili zinajengwa katika halmashauri zilizoko mkoa wa Mwanza. Halmashauri ya Buchosa ujenzi umeshaanza, tumepokea bilioni 1.5. Halmashauri ya manispaa Ilemela tumepokea bilioni 1.5 na ujenzi umeanza. Na sisi kama wana Mwanza, pamoja na kwamba ni sehemu ya serikali, tunashukuru sana maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu kila analolitaja, kila lilotajwa kwenye ilani na kila lilotolewa ahadi na serikali linatekelezwa. Lakini ukienda kwenye ngazi ya mkoa, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure imefanyiwa maboresho makubwa sana. Mifumo yake ya ukusanyaji mapato, tumetoka kwenye wastani wa kukusanya milioni 26 kwa mwezi mwaka 2015 mpaka sasa tunazungumzia kukusanya takriban milioni 260 kwa mwezi, kwa ajili tu ya kuboresha mifumo ya usimamizi na kuingiza mifumo ya kidijitali kwenye ukusanyaji mapato ambayo imepunguza zile riski za usimamizi wa mapato. Lakini hili limepelekea sasa kujenga uwezo mkubwa zaidi. Tunajenga sasa pale kwa fedha ya serikali na fedha yetu ya ndani kitengo kikubwa sana cha afya ya mama na mtoto, ambao kimsingi ukifuatilia kwenye mikoa ndicho ambacho kinaleta mzigo mkubwa wa utoaji huduma za afya. Zaidi ya 80% ya mzigo uko kwenye utoaji wa huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunajenga jengo kubwa sana la takriban bilioni 6 hivi ambalo serikali kutoka hazina inatufadhili, lakini na usimamizi unaofanywa na mkoa chini ya wakala wetu wa TBA. Sasa ukitoka hapo kwenye infrastructure tunaweza kuzungumza mengi tu. Ukienda Bugando, sasa hivi Bugando inatoa huduma za kibingwa ambazo zinapatikana Muhimbili, zinapatikana Ocean Road. Kitengo chetu cha kansa cha Bugando sasa kimeanza kutibu kwa ngazi ile ile ya Ocean Road. Kwa maana sasa matibabu yote ya kansa yanayopatikana Ocean Road yanapatikana Bugando. Hii ni juhudi kubwa. Mheshimiwa Rais alikuja hapa mwaka jana akatoa maelekezo. Hapo hapo tukapata zaidi ya milioni 470 kwa ajili ya dawa za matibabu ya kansa. Jengo lile limefanikiwa, tumepata wataalamu wakubwa wa kimataifa, mashine zile zimepatikana kwa ufadhili wa serikali na huduma zinaendelea kutolewa kwa kiwango hiko. Kwenye matibabu ya figo Tunakwenda mbali. Dialysis sasa hivi uwezo wa kutoa dialysis kwa wananchi ni mkubwa sana, na hata zile charges ziko chini kukompea na maeneo mengine. Lakini ukienda operation emergency unit imeboreshwa sana, ukienda maeneo ya kufanyia operations theater zimeboreshwa sana, utoaji wa huduma umeboreshwa sana, usimamizi wa bima ya afya umeboreshwa sana. Sasa changamoto tuliyokuwa nayo miaka mitatu iliyopita kabla awamu ya tano ilikuwa upatikanaji wa vifaa tiba na dawa. Kwa sababu unaweza kuwa na vyote hivi, miundombinu mizuri, lakini usipokuwa na watoa huduma wazuri wenye ari, ukapata vifaa tiba na dawa kwa kiwango kinachohitajika, na nyinyi wote ni mashahidi, kulikuwa na malalamiko sana ya wananchi na wote sisi. Lakini kama mnavyojua, kutoka bilioni 30 zilizokuwa zinatolewa na serikali kwenye vifaa tiba na dawa, sasa hivi serikali inatoa zaidi ya bilioni 260 kwenye bajeti hii tuliyopo sasa. Mkoa wa Mwanza peke yake kwa mwaka huu wa fedha tunapata bilioni 7. Kwa hiyo imetutoa kwenye upatikanaji wa vifaa tiba na dawa mwaka 2015 kwa asilimia 52, mpaka sasa tuko asilimia 96 ya upatikanaji vifaa tiba na dawa.
Naitwa Dr. Thomas Rutachunzibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza. Tunashukuru kwa maendeleo tunaendelea kuyashuhudia katika sekta ya afya, hususan upatikanaji wa dawa kwa mkoa wa Mwanza. Kwa miaka ya nyuma tulikuwa tuna malalamiko makubwa kutoka kwa wananchi, lakini kwa sasa hivi tunashuhudia kwamba sasa malalamiko hayapo. Nikilinganisha takwimu zetu za upatikanaji wa dawa, kwa sasa hivi upatikanaji wa dawa katika mikoa mzima ni takriban 96% kwenye dawa zile ambazo zimeainishwa kama kipaumbele za dawa za kitaifa kulingana na hali ya magonjwa tulionayo. Kuna maendeleo makubwa na mabadiliko makubwa ukilinganisha na miaka takriban 4 iliyopita. Lakini vile vile hii sio la kushangaza sana kwa sababu limetokana na nguvu kubwa iliyowekwa hasa kwa upande wa bajeti. Kabla ya mwaka 2015 bajeti yetu ya dawa kwa mkoa mzima tulikuwa tuna, kwa fedha ambazo zilikuwa zinapatikana kupitia Bohari Kuu ya Madawa MSD zilikuwa ni takriban milioni 1. Lakini sasa hivi bajeti imeongezeka, tunapokea sasa hivi takriban bilioni 7 kwa fedha zinazotoka serikalini. Kwa hiyo ni ongezeko la zaidi ya mara 7. Lakini ukiongeza vile vile fedha nyingine ambazo tunazipata bila kupitia MSD, tuna fedha tunazipokea kupitia kutoka serikalini kupitia Basket Fund ambayo asilimia 33 yake tunaitumia kwenye dawa. Tukiijumulisha na ile budget ya MSD kimkoa tunapata jumla ya takriban bilioni 11 ambazo zinatumika katika ununuzi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo kwa ujumla tuna mafanikio makubwa. Sasa hivi tunafanya kazi bila tension kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tuna uhakika kwamba tunamhudumia mgonjwa na dawa zipo. Dawa isipopatikana dawa fulani, tunao dawa mbadala ambayo inaweza katibu ugonjwa huo. Kwa hiyo ni juhudi kubwa zimefanyika na tunazidi kushukuru. Yapo maeneo ambayo kulingana na vifaa vya usafirishaji tulivyo navyo hayawezi kufikika. Niseme kwa mkoa wetu wa Mwanza tuna eneo kama la visiwani, kisiwa cha Ukerewe. Kisiwa cha Ukerewe kinahesabika kwamba ni wilaya moja, ni kisiwa kimoja, lakini viko visiwa vingi na hivyo visiwa vina huduma za afya ambazo zinatakiwa kufikiwa, hususan zahanati na vituo vya afya. Kwenye usafirishaji kuna changamoto hasa wakati wa ziwa likibadilika, MSD haiwezi kufika, lakini sio kwa sababu wataki, ni kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini sasa hivi kuna jitihada zinaendelea za kutumia ndege zisizokuwa na rubani, tumezifanyia majaribio na sasa hivi tunaendelea na maboresho ili hizo ndege ziweze kutumika kusambaza dawa visiwani, ambayo ni jitihada kubwa na ni tukio la kihistoria katika nchi na mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Hali ya upatikanaji wa vifaa tiba na dawa kwa ujumla katika hospitali yetu ya rufaa ya Sekou Toure imeimarika sana. Tunayo maeneo matatu ya kuzungumzia. Katika upatikanaji wa dawa tunalo duka la dawa la kawaida, famasi ya dawa ambako ni ya kawaida ya wagonjwa wote wa hospitali. Hilo famasi inafanya kazi vizuri.
Ndio hiyo sasa pharmacy ambayo inatumika kwa fedha zile ambazo tunazipata kutoka MSD, lakini vile vina fedha zinazozalishwa ndani. Lakini vile tunalo pharmacy nyingine ambayo inawahudumia wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Hii imekuwa ni ya msingi, ni dirisha la msingi ambalo linatusaidia vile kuhakikisha kwamba wateja wetu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya bidhaa wanazozihitaji wanazipata pale, na tumekuwa tujitahidi kwamba hizo bidhaa haziishi. Lakini kwa upande mwingine, kwa kushirikiana na MSD tumefungua duka la dawa la MSD kiasi kwamba dawa ikikosekana katika mfumo wetu wa kawaida wa hospitali, mgonjwa ataipata kwenye dirisha la MSD ambalo liko ndani ya hospitali. Ni ubia kati ya taasisi yetu kama hospitali ya Sekou Toure pamoja na MSD, tumeshirikiana kwamba tuhakikishe kwamba mgonjwa anapoingia ndani ya Sekou Toure asitoke bila ile huduma anayohitaji. Kwa hiyo kimsingi upatikanaji wa dawa ndani ya hospitali ya Sekou Toure unaendelea kuimarika.
Kwa jina naitwa Dr. Bahati Msaki, ni mganga mfawidhi hospitali ya mkoa ya Sekou Toure jijini Mwanza. Kwa hali ya dawa ya hospitali yetu ni nzuri. Miaka mitatu iliyopita tulikuwa tuna dawa 70%, lakini kwa sasa zimeweza kuongezeka mpaka 91%. Tunafanya kazi vizuri sana na MSD, tuna mahusiano mazuri na dawa zote tunazohitaji tunazipata, na zile dawa ambazo haziko kwenye katalogi saizi wameanzisha utaratibu wa kufanya special procurement. Kwa hiyo hata zile ambazo hazipo wanatufanyia special procurement, na vifaa tiba ambavyo havipo wanatuagizia, tunaweza kuvipata kwa wakati. Ninazungumzia dawa zote ambazo zinahitajika, kitaalamu zinaitwa essential medicine. Huwa tunapata za kutosha na wagonjwa wetu wanapata dawa. Changamoto ambazo tunapata kwa sasa hivi ni kwa hiyo special procurement inachukua muda kidogo, kwa sababu ukioda sio kitu ambacho tayari wanacho, inabidi na wao waagize kwenye special procurement. Kwa hiyo kidogo inachukua muda, lakini tunapata, kinafika. Na ninashukuru serikali yetu ya awamu ya 5 inatuletea pesa za ruzuku za dawa, zinafika muda mwafaka, hazichelewi na tunazitumia kupata dawa MSD.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Guta, ni mfamasia wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza. Kwa wastani nikianza kipindi cha nyuma malalamiko yalikuwa mengi zaidi. Kwa sasa malalamiko yamepungua kwa sababu kiasi au wigo wa upatikanaji wa dawa umekuwa ni mkubwa. Kwa sasa tuna 91% ya upatikanaji wa dawa muhimu hospitalini hapa. Hivyo wananchi wengi wanapofika kwetu wanapata mahitaji yao kama walivyoandikiwa na madaktari. Tunao utaratibu ambao tuko jirani na duka la MSD. Wakati mwingine kama dawa fulani labda imepungua kwetu, tunawasiliana na MSD, tunaichukua pale, tunaleta pale ili kusudi mteja wetu apate dawa. Lakini hata hiyo inatokea mara moja moja sana, kwa sababu hospitali kama hospitali tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba dawa zote muhimu zipo kwetu. Sisi kwetu utaratibu ambao tumeuweka hospitalini hapa, cha kwanza, mteja kabla hajaenda kwenye duka la MSD lazima apite kwenye duka la hospitali. Hivyo basi, kama inabainika dawa kwamba haipo na uwezekano wa kuipata kwa haraka zaidi ili mteja aje aipate upo, tunaifuatilia na anakuja anapatiwa kwenye dirisha la hospitali badala ya kwenda MSD. Kwa sababu ikumbuke kwamba tunayo makundi mbalimbali. Kuna makundi ambayo wana uwezo wa kuchangia, lakini kuna makundi ambayo hawana uwezo wa kuchangia kwa maana ya misamaha. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye ana msamaha, ukisema kwamba umtume upande mwingine, maana yake atalazimika kutoa pesa. Kwa sisi kama hospitali tunabeba jukumu kuhakikisha kwamba yule mteja anapata dawa hizo kwetu. Changamoto ambazo wakati mwingine tunakumbana nazo ni kwamba Sekou Toure kama Sekou Toure ni taasisi kubwa na tunao waandika dawa wengi kwa maana ya madaktari. Kwa kuna wengine wanaandika dawa, anaamua tu kuandika dawa ambayo pengine kwetu hapa haipo, maana yake inatokea Kwamba amesababisha kwamba yule mgonjwa aonekane kama vile hajapata dawa. Lakini pamoja na hayo bado huwa tunarudi kuongea na madaktari, tunawashauri kwamba huyu mteja anaweza akatibiwa kwa dawa aina fulani ambayo sisi tayari tunayo pale. Kwa hiyo tunakuwa tumetatua hiyo changamoto. Changamoto nyingine ni vifaa au dawa ambazo haziko kwenye kinadi cha MSD, yani non catalog items. Sasa inapotokea kwamba kinahitajika hapo hospitalini, tunaandika barua kuomba kufanyiwa special procurement MSD, lakini sasa huwa inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo sasa ili changamoto hiyo iweze kuondoka, manake ni rai yetu kwa serikali kwamba kama kuna uwezekano MSD iongezewe mtaji ili kusudi dawa zote ambazo zinahitajika kwenye ngazi za hospitali ziwepo, ili kusudi hospitali zinapotaka kwenda kununua tuzipate ndani ya muda mfupi.
Kwanza kabisa mimi naitwa Mchungaji John Samson, ninatokea Kisesa. Nimefika pale mapokezi wakaniambia nina bima yangu, nenda pale wakanionyesha. Nimefika pale kaandikiwa nenda kwa daktari. Nimefika daktari nikamuelezea. Baada ya kumuelezea akaniambia unasumbuliwa na madonda ya tumbo. Na mimi nikaona inawezekana ni kweli, kwa sababu nimekuwa nikifunga sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Basi akanipa masharti pale, akasema tutakuandikia na nini na dawa. Basi nimekuja kwenye dawa, kweli nimepata dawa. Kwa kweli ninapenda tu kushukuru kwa awamu hii ya 5. Ingekuwa zamani leo nisingelipata matibabu. Maana kwanza muda ulikuwa umekwenda sana. Alafu pia ningelipata au nikatibiwa, lakini ningaliambiwa nikanunue dawa sehemu fulani sehemu fulani, maana ndio tulivyozoea. Na mimi nilikuwa nimejipanga hivyo kwamba wakiisha jua tu tatizo langu basi wataniambia kwamba nikanunue dawa gani, lakini wameniambia kwamba nenda kwenye dirisha lile ukapate dawa. Kwa kweli nimepata dawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na tunazidi kuiombea serikali yetu kwa kweli. Mungu azidi kuibariki tu kwa kweli.
Nimekuja hapa nilikuwa na shida ya kung'oa jino. Kwa kweli huduma yao iko vizuri tofauti na mwanzo. Nimefika hapa saa 5, nimehudumiwa, nimeng'oa jino, nimepata na dawa, namshukuru Mungu. Kwa kweli serikali yetu iko vizuri kwa usimamizi huu. Sio kama zamani, kwanza ukapima ukaenda kununua dawa sehemu nyingine. Lakini nimeng'oa na bima yangu nimeng'oa, nimepata na dawa. Namshukuru Mungu, nashukuru utawala uliopo. Nawatakia kazi njema.
Jina langu naitwa Victor Sungusia, ni meneja wa MSD kanda ya Mwanza. Kanda ya Mwanza inahudumia mikoa 6 ambayo ni Kagera, Geita, Mwanza yenyewe, Shinyanga, Simiyu na Mara. Kama inavyofahamika, kazi ya MSD ni tatu kuu. Ya kwanza ni kununua, ya pili ni kutunza na ya tatu ni kusambaza. Sasa sisi kama kanda hatununui, sisi tunatunza na kusambaza. Katika kusambaza tunasambaza mikoa yote hiyo ikiwa ni pamoja na ndani ya ziwa. Kama inavyofahamika, Ziwa Victoria lina visiwa vingi na vyote vina watu wanaishi mle na wanahitaji huduma za afya. Sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha wanapata bidhaa zote za afya kwa wakati unaohitajika. Sasa kama utafahamu, niseme tu kwanza, MSD kwa kushirikiana na wadau wengine, MSD peke yetu hatuwezi. MSD kwa kushirikiana na wadau wengine tunahakikisha dawa zinafika kwenye visiwa vyote. Tutatumia mitumbwi, tutatumia droni na vitu vingine kuhakikisha dawa zimefika kwenye visiwa vyote. Kwa sasa hivi tumeanza mkakati mkubwa kabisa wa kutumia teknolojia ya kisasa ili kurahisisha upatikanaji wa dawa. Teknolojia hiyo iko kwenye majaribio ambapo tutaanza kutumia ndege zisizokuwa na rubani ili kuhakikisha dawa zinafika kwenye visiwa hivi kwa wakati na wananchi wanapata huduma inapostahili. Nchi kavu hatuna shida kubwa.
Tunamshukuru rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye barabara. Barabara nyingi kanda ya ziwa zinafikika, ziko chache wakati wa vipindi vya mvua ndio zina shida, lakini nyingi tunafika na wananchi wanapata dawa.
Kwa jina naitwa Yungi Allen Mkwati, ni dereva mwandamizi bohari ya dawa kanda ya Mwanza. Na kuna changamoto nyingi kama ulivyosema, kuna nyingine za kijiografia na nyingine za miundombinu. Kama hizi za miundombinu, kutokana na hali ya sasa ya magari tulionayo, tunajitahidi kufika, lakini changamoto nyingine za kijiografia zinahitaji sana pia kuwa na vyombo vingine tofauti na magari, vyombo vya majini. Kwa hiyo tunatumia hata watu wa mashua kuweza kuhakikisha dawa zinafika kwenye vituo ambavyo viko kwenye visiwa katika ziwa Victoria. Urahisi uko kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumekuwa na magari ya kutosha kuliko ilivyokuwa mwanzoni, kwamba kwa kanda ya Mwanza tunahudumia mikoa mitano, lakini kulikuwa kuna magari machache sana, lakini kwa sasa inawezekana hata katika mikoa yote mitano tunayohudumia, kila mkoa unaweza ukahudumiwa na magari matatu ambayo yatakuwa station kwa kufanya kazi kwa mkoa huo tu. Kupata haya magari mapya kumerahisisha kwa kiasi kikubwa sana usambazaji, kwani kipindi cha awali tulikuwa na magari machache sana wakati tunahudumia mikoa 6 ya kanda ya Ziwa. Baada ya kupokea haya magari mapya, imewezekana kwamba karibia kila mkoa unaweza ukawa una magari 4 ambayo yanaweza yakatoa huduma kwenye mkoa. Kwa hiyo tumekuwa na unafuu wa kufikisha huduma zetu kwa watumiaji.
Naam, hivyo basi ndivyo wanavyozungumzia wateja wa MSD, kuzungumzia huduma ambazo wanazozipata na maoni yao, lakini vile vile ushauri wametoa, lakini vile vile walaji wa mwisho ambao ni wananchi ambao ndio muhimu zaidi, nao pia umesikia maoni yao. Hao ni kutoka Mwanza. Tunaendelea alafu tutakwenda Shinyanga pamoja na Kahama. Inaonekana kweli huduma zimeimarika na wengi wanaozungumza wanaridhishwa na huduma zenu, ikiwemo wateja wenu ambao ni kuanzia ngazi ya mkoa. Tumemsikiliza mkuu wa mkoa wa Mwanza na wengine pia. Hebu tuzungumze sasa kuhusu utendaji wenu wa kazi wa ndani. Nyuma kulikuwa kuna malalamiko ya MSD imechelewesha dawa, kulikuwa kuna malalamiko ya MSD imekuchelewesha, hilo lilikuwa ni moja, lakini pia kulikuwa kuna tatizo la wizi wa dawa, kwamba dawa zinafikishwa kituoni, zikifikishwa pale kwa mganga mkuu wa wilaya zinakuwa zingine zimepotelea huku njiani. Lakini kuna lile walikuwa wanazungumza kwamba kulikuwa kuna rushwa katika utoaji wa dawa. Haya yote ni yaliyokuwa yanazungumzwa katika kipindi cha nyuma. Hebu tupe hali halisi ilivyo kwa sasa.
Hali halisi kwa sasa, kwanza bohari ya dawa inatumia mifumo ya uagizaji. Tuna mifumo ya uagizaji kwa maana ya kwamba mteja wetu anapoagiza dawa kwa kipindi cha takribani miaka 7 sasa, mteja wetu anaagiza dawa moja kwa moja kutokea kwenye mfumo toka mwaka 2012. Anaingiza mahitaji yake kwenye mfumo, yanaifikia bohari ya dawa kwenye mfumo ambao ni mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo, kwa namna hiyo si rahisi swala la upendeleo kwamba umpe fulani au usimpe fulani. Na kwa sababu uagizaji wake ni kwa vipindi, tunamhudumia mteja kila robo mwaka. Kwa hiyo inapofika robo mwaka, wateja wetu wapo katika makundi. Robo mwaka ya kwanza, kila mteja nchi nzima anajua kwamba kipindi hiki ni cha kwangu cha kuagiza, kipindi hiki nitapokea, kipindi hiki bohari wanashughulika na mahitaji yangu. Kwa hiyo na sasa hivi tumekwenda tumeboresha zaidi. Bohari imejifunua Muda wote mteja wetu anaweza akaingia kwenye mfumo, wale wateja wote ambao tumekwisha kuwasajili, anaingia kwenye mfumo, anaona ile oda aliyoingiza kwenye mfumo inakuwa imempa namba. Ataiingiza, ataona kwenye mfumo kwamba sasa hivi oda yangu iko hatua gani kwenye kushughulikiwa. Je, wanafanya picking kwenye warehouse au wana load kwenye magari au gari zimekwisha kuondoka. Yote haya anayaona kwenye mfumo. Na kingine zaidi, bohari ya dawa inazifikisha hizi dawa mpaka kwenye ngazi, kwenye mlango wa kituo cha afya, na kuna hatua za makabidhiano ambapo alichokiagiza kinaonekana. Tunakuwa na karatasi ile aliyoingiza kwenye mfumo tu imekuwa printed na tulichompelekea. Kwa hiyo pale anaweza kuona ameomba nini, amepata nini na anasaini kupokea.
Na kuna mashahidi kama kamati za afya.
Na kuna mashahidi, kuna kamati za afya zinapokea. Kwa hiyo swala la rushwa, upendeleo kwa kweli halipo, na alichokikosa tunamweleza kwa barua kwamba hiki umekikosa, kitakuja kipindi fulani. Kwa hiyo pale anafanya maamuzi ya kununua sehemu nyingine au kutusubiri tumletee kama alikuwa hana uharaka nacho sana.
Na madereva wanapopewa, kwa sababu wao si ndio wanasambaza, hakuna mwanya wa kuchomoa hizi dawa.
Asilan. Kwa sababu dereva anapokabidhiwa bohari anakabidhiwa dawa moja moja kama ilivyo kwenye invoice, ambapo na yeye anapokwenda kukabidhi atakabidhi dawa moja moja kwenye ile kamati ya afya kama alivyokabidhiwa. Kwa hiyo mwanya wa rushwa, dawa kupotea, yani ni aghalabu.
Ni aghalabu. Mmelidhibiti hilo. Sasa tuzungumzie kuhusu, kwa sababu ulizungumzia japo kwa muktasari hapo awali kuhusu dawa muhimu na kiwango ambacho kimeongezeka toka budget ya serikali iongezeke hasa katika Wizara ya Afya. Hebu tuambie sasa kuhusu hii miradi misonge au vertical, mnaviita vertical programs.
Programs.
Hebu tuambie ni nini na inajumuisha nini hasa hii miradi misonge ambayo nyinyi ndio mnasimamia.
Aha. Miradi misonge MSD inatoa huduma ya kuhifadhi na kusambaza, na ipo baadhi ya miradi misonge ambayo MSD inahusika kwenye kununua, lakini asilimia 70 ya miradi misonge wafadhili wale wanaoifadhili nchi dawa hizi wananunua wao wenyewe na kuleta bohari ya dawa, tunahifadhi na kusambaza kwa mgao maalum, au zipo ambazo zinasambazwa kwa mgao hususan chanjo, lakini nyinginezo zote zilizosalia ni lazima ziombwe. Chanjo pamoja na dawa za tiba ya kifua kikuu zinasambazwa kwa mgao maalum ili ziweze kufika kwenye vile vituo kwa kiwango ambacho kimedhamiriwa. Lakini hizi nyingine wateja wetu ni pull system, kwa maana ya kwamba mteja lazima alete maombi ili bohari ipeleke. Kwa hiyo tunapopokea hizi dawa ambazo zimelipiwa na wafadhili, tunazisambaza kwa kupitia mzunguko huu huu wa ambao sasa hivi ni mara 4 ambako tunaelekea mara 6 kwa mwaka, tuna consolidate. Ndio maana inaitwa ILS, usambazaji wetu unaitwa ILS Logistics System, yani kwamba integrated, tunachanganya dawa za miradi misonge pamoja na hizi dawa nyingine tunazohifadhi, tunasambaza kwa pamoja ili kuokoa gharama za usambazaji.
Hizi dawa za miradi misonge zinatajwa kuwa na thamani au gharama kubwa sana. Ungetutajia baadhi
Aha, zipo dawa za malaria, zipo dawa za ukimwi, zipo dawa za kifua kikuu, zipo chanjo aina zote unazozifahamu.
za kansa?
Dawa za kansa hazipo kwenye miradi misonge. Hizo ni dawa maalum ambazo tunaziagiza kwa ajili ya hospitali zinazotoa huduma ya kansa kama Ocean Road, Kibong'oto, KCMC, lakini hazipo kwenye kundi la miradi misonge.
Sawa, tukirudi tutazungumzia udhibiti ubora, kwa sababu dawa lazima iwe na ubora ili ipate kwenda kutibu. Sasa tutakuja kuzungumzia hii, mnafanya nini kuhakikisha kwamba dawa ambazo mnaagiza kutoka nje zinapokuja hapa nchini, hata za humu ndani, zinakuwa na ubora unaotakiwa. Lakini kwanza tuelekee kule Shinyanga pamoja na Kahama, ambako kwanza tutazungumza na mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga, ataelezea hali halisi ya upatikanaji wa dawa na atazungumzia vile vile Kuhusu huduma za MSD na ushauri vile vile atatoa, lakini vile vile tutapata maoni kutoka kwa wananchi, lakini kubwa tutaangalia huu utaratibu wa kusambaza dawa mpaka kwenye vituo vya afya. Karibu.
Mimi naitwa Dr. Rashid Said Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga ni kati ya mikoa ambayo iko kanda ya Ziwa yenye changamoto kubwa sana za magonjwa mbalimbali, sasa magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Na katika mkoa kwenye eneo la dawa tunahakikisha kwamba tunakuwa na dawa kama ambavyo imeainishwa kwenye Sera ya Taifa ya Afya mwaka 2007 na mpango mkakati wa 4 wa afya wa 15-20, lakini hata vile vile hata kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM 15-20 kwamba lazima tuwe na dawa kwa kiasi cha kutosha, tuwe na dawa ambazo zina ubora, dawa, vifaa tiba na vitendanishi yenye ubora unaostahili, lakini vile vile kiwe ambacho kinapatikana katika muda ule ambao unastahili, angalau kwa minimum miezi mitatu. Sasa katika mkoa wa Shinyanga hali ya upatikanaji wa dawa ni mzuri, sio mzuri tu kwenye takwimu, lakini pia hata ukienda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa mwaka 2015 tulikuwa na wastani wa upatikanaji wa dawa wastani wa 70%. Na hii ilikuwa ni zile dawa muhimu kwa tracer medicines. Lakini by December, kufikia mwezi wa 12 mwaka 2018, kiwango cha upatikanaji wa dawa katika mkoa kimefikia 96.7%. Na hapa tunazungumzia dawa muhimu kama zilivyoainisha kwenye miongozo, lakini pia kwenye zile guidelines kwa ajili ya standard treatments. Na kama mkoa hatujaishia tu kwenye zile tracer medicine list, kwa sababu kuna orodha ya dawa 30 ambazo zinawakilisha hali ya upatikanaji wa dawa katika mkoa au katika nchi. Sisi tumeenda mbali zaidi, tumekuwa na additional list ya mkoa kwa zaidi ya items 139. Na hizi ni items zile zile ambazo zinapatikana MSD. Lakini sisi kama mkoa, kwa kuona umuhimu wa mahitaji wa hizo dawa, vifaa tiba na vitendanishi, na hii inatokana na takwimu zinazotokana na wateja ambao wanakuja katika maeneo yetu, zinatusukuma kuona ni orodha gani ya dawa ya ziada inatakiwa tuwe nayo kama mkoa. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunakuwa na dawa za kutosha. Na reflection ya dawa za kutosha ni kwamba hata ukienda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma utakuta kwa mkoa wa Shinyanga tatizo sasa si upatikanaji wa dawa tena, tatizo ni space. Hii miundombinu yetu ya kutolea huduma za afya ikiwa ni pamoja na store za dawa zilijengwa zamani sana, na hata zile nafasi ni finyu. Kwa hiyo shida yetu sisi sio uhaba kwa kweli. Tunaendelea kupanua sasa zile store za dawa kisha kwamba zinakuwa na nafasi ya kutosha, lakini zinakuwa na mazingira ya kutosha kwa maana ya shelf, lakini hata ule ubaridi na kadhalika. Kwa hiyo mikakati ambayo tumeifanya kama mkoa kuhakikisha kwamba tunakuwa na upatikanaji wa dawa kwa kiwango cha kutosha ni pamoja na kuwatumia wadau tulionao, wadau mbalimbali. Tunashukuru sana wadau tulionao, lakini kwa kutumia vyanzo vya mapato tulivyonavyo. Pamoja na kwamba tunashukuru sana serikali kuu imeonyesha jitihada kubwa sana kuongeza mgao wa fedha kwa ajili ya ununuzi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini tumekuwa tukiweka kipaumbele katika mipango yetu kuanzia ngazi za halmashauri, kwa maana kwamba tunaweka kipaumbele cha fedha za kutosha, tunaweka fedha za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na dawa za kutosha, vifaa tiba na vitendanishi. Nitoe tu mfano wa tukikompea wakati serikali ya awamu ya 5 inaingia madarakani, kwa maana 2015, bajeti ya dawa kwa mkoa ilikuwa ni wastani ya bilioni 3.1 kwa vyanzo vyote, lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni kile cha serikali kuu kupitia Bohari Kuu ya Dawa ya serikali. Lakini kufikia kwenye bajeti ya 18-19 hii ambayo tunaendelea nayo, bajeti ya dawa kwa vyanzo vyote katika mkoa ni bilioni 6.6. Kwa hiyo utakuta ni zaidi ya mara mbili na nusu, mara tatu, kwa zaidi ya kama ni asilimia tunazungumzia 200% kuelekea 300%. Kwa hiyo hatuwezi tukabeza ongezeko la bajeti ya dawa kwenye kuboreka kwa hali ya upatikanaji wa dawa katika mkoa. Hiyo ni fakta kubwa sana, pamoja na kushirikiana na wadau. Lakini pia mkakati mwingine ambao tumeutumia kama mkoa kuhakikisha kwamba tunakuwa na dawa za kutosha ni pamoja na tunafanya ukaguzi wa dawa na fedha kwenye vituo vyetu, kwa sababu unaweza ukawa na dawa za kutosha lakini bado malalamiko yakaendelea kuwa makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo kama mkoa tumekuwa tukipita kila robo mwaka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, tumekuwa tukifanya ukaguzi kwa kushirikiana na wadau wenzetu. Tunashukuru sana support ya wadau.
Kwa jina naitwa Dr. Daniel Msaningu, mganga mfawidhi kituo cha afya Kambarage. Napenda kutoa ufafanuzi au maelekezo namna ambavyo dawa tunazozipokea kutoka MSD. Dawa tunapopokea kutoka store ya madawa ya serikali ya MSD, ambao kanda yetu sisi iko Mwanza, tunatakiwa kuzipokea. Tunakuwa sisi watumishi wa kituo katika idara mbalimbali. Vile vile tunakuwepo katika hiyo timu ya mapokezi pamoja na wajumbe wa kamati ya uendeshaji wa huduma za kituo, ambapo hata kwa leo hii tumepokea hiyo shehena yetu katika robo hii, ambapo ndio niko hapa na wajumbe wa timu hiyo ambayo inatakiwa kulingana na mwongozo wa kupokea hizo dawa. Mzigo unapofika kama leo kutoka MSD, tunakuwa tayari tumeshawajulisha wajumbe wale wa ngazi ya jamii, wanakuwepo kwa muda mwafaka. Baada ya hapo tunapokea shehena kadri ya jinsi ambavyo tuliagiza. Tunaanza kupitia mzigo wetu kwa hiyo sales invoice, kuangalia kila item moja moja kwa kuangalia idadi tuliyoagiza na idadi ambayo tumepokea. Tunajiridhisha kwamba imetimia kwa idadi tuliyoagiza. Vile vile tunaangalia na muda wa kuisha wa hiyo dawa au bidhaa. Ni muhimu tunahakiki hata tarehe za expiry ili tujue tumepokea mali ambayo tunaweza tukaitumia na ikiwa salama kwa wateja au wagonjwa wetu. Kwa hiyo baada ya kupitia kila item na tukahakikisha kwamba ni yenyewe na kwa idadi husika, baada ya hapo timu ya upokeaji wa huu mzigo tunasaini nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba ni delivery, kwamba tumepokea ule mzigo, na tukisha kusaini kuna nakala ambazo MSD wanaondoka nazo na sisi tunabaki na hizo nakala. Baada ya hapo sisi tunaendelea na utaratibu wa store, tunajiingiza kwenye ledger na baadaye tunaanza kuzitoa, kuziishu kulingana na taratibu za store na zinaanza kutumika kwa wateja wetu mbalimbali katika kituo. Kwa ufupi, huo ndio utaratibu wa mapokezi mpaka tunapoanza kuzitumia hizo dawa.
Kwa jina naitwa Dr. Lucas David Ngamtwa, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kahama. Kwa utaratibu wa kuagiza dawa kwa ngazi ya halmashauri, huwa tunaenda na vipindi vya uagizaji kutoka kwa ngazi mbalimbali. Kuna zahanati, kuna vituo vya afya, lakini na hospitali. Na katika kipindi cha uagizaji huwaga tunaagiza kutokana na makisio ya kipindi husika. Kwa hiyo oda huwa zinatoka kwenye facility baada ya kuzihakiki na kukaa, then zinakuja kwa mfamasia, na kabla ya kutumwa MSD huwa inapita kwa mganga mkuu, naye anaangalia na baadaye inatumwa kwa ajili ya kufanya order. Baada ya hapo mzigo unakuja na moja kwa moja wanafika katika facility husika ambayo iliagiza. Kwa hiyo kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi hali ya upatikanaji wa dawa kwa halmashauri ya mji Kahama imekuwa ni nzuri. Kwa upatikanaji wa tracer medicine kipindi cha nyuma tulikuwa na chini ya 80%, lakini kwa sasa hivi hali ya chini ambayo tumewahi kuwa nayo kwa dawa muhimu ni chini ya 97% mpaka 98%. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu baadhi ya vituo vyetu vimekuwa na 100% na ikiwa chini ni 97 au 98. Kwa hiyo tumeona kuna mabadiliko ya kitendaji. Kwa ushirikiano umekuwa ni mzuri zaidi, tumekuwa ni rahisi zaidi kuongea na wahusika, customer care manager, na wanatusikiliza kwa wakati, na inapotokea dharura vile vile wana respond timely. Nadhani asilimia zaidi ya 90 ya maboresho yamefanyika. Kwa jambo la msingi ni kuendelea kuwa pamoja, lakini na tuseme na upatikanaji wa vitu muhimu kutoka Bohari Kuu ya Dawa nao unapatikana kwa 100%. Maana sasa hivi tuna mfumo wa mshitili, yani prime vendor. Kwa tunapokosa MSD tunaagiza kwa prime vendor. Kwa tukivipata vyote MSD itakuwa ni vyema zaidi na itapunguza usumbufu kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Mabara Masanja, ni mkazi wa kijiji cha Mwendakulima, wilaya ya Kahama. Kwangu mimi naona zinaridhisha sababu ni mara ya pili sasa hivi nakuja hapa. Mara ya kwanza nilikuja nikahudumiwa vizuri. Nilihofia kwa vile labda nina bima nitaandikiwa karatasi niende nikanunue dawa nje na hospitali, lakini nashukuru dawa zote nilipewa isipokuwa Piriton ndizo niliambiwa kwenda kununua nje. Kwa kweli mimi huduma naona ni nzuri. Mimi labda kwa upande wa serikali na shauri, sababu siku zingine madokta naona wanakuwa wachache, wagonjwa tunakuwa wengi. Mimi ningeshauri tu labda madaktari waongezwe.
Naumwa mkimbili, tumboni, mgongoni, nihanulemelwa nahenaho. Haya sasa lwihuduma nahudumiagwa ichene napiagwa chidonge mpaka shalili ingi nandikilwa hangi chidonge giki nakagule kumaduka. Ile huduma lulu natali ukwimanicha igiki ni huduma ki, na nilelo yeniyi nibonja lelo yeniyi isibitali yise.
Anasema hivi, kaja hapa anaumwa tumbo, kaandikiwa vidonge, kapewa kidonge kimoja, vingine kaandikiwa aende akanunue. Sasa inakuwaje kaja hapo hospitali kaandikiwa dawa, dawa zingine akanunue kidonge kapewa kimoja? Anaumwa kiuno, tumbo ndicho kinachomsumbua na mgongo.
Nihaha mambo ga rushwa baleke, bayūtūhudumīla chisoga, baleke īrushwa.
Anasema hivi, huduma ya hapa anasema hairidhishi kwa sababu hawazingatii kusema tu dawa kama hivi zinakuja, lakini dawa zingine unapewa paracetamol au kama hivyo unapewa kidonge kimoja unaambiwa uende ukanunue, na dawa zinakuja. Kwa nini hawaridhishi? Waache mambo ya rushwa.
Mimi naitwa Dr. George Mboneko, ni mganga mfawizi kituo cha afya Mwendakulima. Huduma tunazopata kutoka MSD ni za dawa, vifaa, vitendanishi na vifaa tiba. Hali ya upatikanaji wa dawa katika kituo chetu uko katika kiwango cha juu, maana tunapata dawa asilimia kubwa tunaipata MSD. Hilo la wananchi kukosa dawa ni kipindi cha nyuma, sio sasa. Kwa sasa tuna dawa za kutosha, ingawa kuna baadhi chache ambazo zinaweza kukosekana, na nina uhakika hakuna vitendo vya rushwa katika dawa, ila tu ninafikiri mngeuliza vizuri, ni kipindi cha nyuma, sio cha sasa.
Naam, hayo ni ya Shinyanga pamoja na Kahama. Naamini utakuwa umejifunza na umeangalia taratibu zilivyo kuanzia gari linaondoka Mwanza mpaka linafika kwenye kituo cha afya, utaratibu wa kushusha dawa, lakini Utaratibu wa kukabidhiana dawa pia umeona, lakini vile vile umewasikia wananchi wametoa maoni yao kuhusu upatikanaji wa dawa, kwa sababu dawa zinapotoka zitokako, mwisho kabisa anatakiwa kupata huyu mwananchi ambaye anaugua au anauguliwa. Kwa hiyo umeangalia hayo ni ya Shinyanga na Kahama. Inakuwaje sasa dawa isiwepo kwenye hospitali au hospitali hiyo ya rufaa, lakini iwepo kwenye kituo chenu cha duka lenu la dawa?
Inawezekana ikawa hivyo kutokana na taratibu za uagizaji, kwamba katika kipindi kile wameagiza, bohari ya dawa iko katika kufungasha. Kwa hiyo na wao wanajua kwamba hii dawa tumeiagiza. Kwa hiyo anamwambia tu nenda pale utaipata hii dawa.
Nikushukuru sana, asante sana, asante kwa kushiriki nami katika kipindi hiki cha Tunatekeleza.
Asante. Asante sana. Nashukuru Esha.
Ni mkurugenzi wa huduma kwa wateja na shughuli za kanda Salome Malamia nikizungumza naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza hii leo. Tulikuwa tunaangazia shughuli ambazo zinafanywa na Bohari ya Dawa Tanzania MSD. Utakuwa umejifunza mengi, umeelewa mengi, lakini vile vile kama kuna maswali walikuwa wananinong'oneza, wanasema ofisi zao ziko wazi, ukapate ufafanuzi. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC tulioshiriki pamoja, lakini na wale wote ambao wametuzungusha huku na kule kutoka timu ya MSD, sina la ziada.
Mitandao ya jamii.
Naitwa Asia Muhidin, asante na kwa heri.